Sifiwe mwana wa Mungu. Ni siku ya furaha, siku ya kufurahi, siku ya kushangilia. Nipo kwa Baba hapa madhabahuni, hapa ambapo ndio nguvu zetu zinatoka hapa. Nipo kwenye kochi jeupe, kochi la kifalme la usafi na utakatifu, madhabahu ya utakaso, tunasema patakatifu sana. Mungu yeye ni mwaminifu, kwa kuwa yeye ni Baba. Ninakupenda sana wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, ninakupenda sana, ninakuombea, ninakuinua mikononi mwa Mungu, kwamba wewe ni Mtanzania, kwamba wewe ni Mwafrika, kwamba wewe ni mzungu au ni Mchina, mimi ninakupenda sana. Madam bado upo ndani ya mwili, madam bado hujauvua mwili, wokovu upo karibu, wokovu upo karibu. Ubarikiwe sana. Ni siku nyingine tena ninakwenda kutoa nabii namba 4. Nabii namba 4. Nabii namba 4. Ni siku ya kupendeza machoni pake Kristo Yesu aliye kisima cha maji ya uzima. Andika nabii namba 4. Ni mwaka wa uokovu kwa wengi sana. Haleluya, asante Bwana kwa ajili ya wokovu. Ani ni mwaka wa uokovu. Leo ni 2024, mwezi ni wa 8, tarehe ni ya 18. Lakini unabii ni wa 2025. Ani mimi ninatoa unabii kabla mwaka hujafika. Ani 2025 watu wengi sana ni mwaka wa wokovu kwao. Wewe ambao ulikuwa umepanga tarajia kujenga. Wewe ambao ulikuwa una mtaji tarajia kupata mtaji. Sababu Mungu anakwenda kukuokoa, kukutoa kwenye madeni. Mungu anakwenda kukuokoa, kukutoa kwenye umasikini. Mungu anakwenda kukuokoa, kukutoa kwenye aibu. Anakuvusha kutoka mautini kwenda uzimani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, tasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anajua maumivu yako. Ndio maana amelituma neno lake lipate kututoa katika maangamizo. Pokea wokovu wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umezaliwa ndani ya wokovu, wazazi wako ni watumishi, lakini umeshindwa kubadilika. Kuna tabia za asili umeshindwa kuziacha. Mungu akupe wokovu wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo, muumbaji wako, Mungu wa kweli, Mungu aliziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu ukusafishe, ukutakase, ukuoshe, ukuweke safi. Mungu ajitukuze juu mbinguni, aseme watakatifu wangu walioko duniani, au ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Mungu akapendezwe na wewe. Mungu asijute kwa nini alikuumba. Mungu asijute kwa nini alikuumba, ila akafurahi kwa sababu amekupa zawadi ya wokovu. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie mwana hukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee la mwana wa Mungu. Kwa kinywa mtu ukiri atakupata haki, na kwa moyo mtu amini atakupata wokovu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Na kila aliitie jina la Bwana ataokoka. Wokovu umefika nyumbani kwako leo. Wokovu umefika nyumbani kwako leo. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, wokovu umefika nyumbani kwako leo. Wokovu. Pokea wokovu. Inamisha kichwa chako, weka mkono wako kifuani, niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ninakutukuza kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya zawadi ya wokovu uliotupa e Bwana. Maana umesema katika kitabu cha Tito 2:11, maana neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Baba, asante kwa kufunua neema ya wokovu. Asante kwa ajili ya ushindi, asante kwa ajili ya rehema, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakutukuza na kukuhimidi Yesu Kristo, uliye chanzo cha uhai wetu. Baba, asante kwa ajili ya zawadi ya uokovu. Baba, asante kwa ajili ya muujiza wa uokovu. Maana muujiza wa kwanza ni kuokoka, ni kuokolewa, ni kuongoka. Asante Yesu Kristo kwa kutuokoa. Baba mwaminifu Yesu Kristo, Wewe ni kisima cha maji ya uzima, umetutakasa, umetuosha, umetuokoa bure Bwana. Ninakutukuza na kukuhimidi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.